Kuelekea kilele cha kumbukizi ya miaka 80 ya Soviet kuishinda Wanazi wa Kijerumani, Putin alimuomba Zelensky wasimamishe mapigano kwa masaa 72, yaani siku 3, mpaka sherehe yake imalizike. Itaanza tarehe 9 na kuendelea. Yaani tuseme wageni wameanza kuingia kuanzia leo, lakini hii sherehe zitadumu kwa siku 3. Kumbuka, hizi ndizo sherehe kubwa kabisa ndani ya Urusi. Hakuna sherehe kubwa zaidi ya hii ambayo Warusi wanaiheshimu, kwa sababu walipoteza binadamu wengi sana. Tunajua dunia inapambana kuandika historia nyingine ya vita kuu ya pili ya dunia, kwamba Mrusi hakushiriki katika kiwango hicho ambacho dunia inajua. Wanahistoria wanaelewa jinsi Marekani anavyopambana kuandika historia mpya ya Urusi. Kumbuka, historia tunazosoma tuliandikiwa, hatukuandika wenyewe. Na ukitaka kujua dunia ina watawala, ni angalia namna dunia inavyopambana kuandika historia mpya kuhusiana na vita kuu ya pili ya dunia. Siku zote Marekani amekuwa ni kimbelembele wa kujionyesha kwamba yeye ndio alikuwa mshirika mkubwa katika ukombozi wa bara la Ulaya kutoka katika utawala wa Nazi ya Ujerumani. Lakini ukweli ni kwamba aliyemwaga damu nyingi kuliko wote ni Soviet. Zaidi ya binadamu milioni 20 plus walikufa kutoka Soviet. Marekani watu laki kadhaa, hata milioni hawafiki, kwa sababu alikuwa DJ wa sherehe. Kazi yake alikuwa ni kuwachangamsha wenzake kwa silaha na chakula. Anyway, tuachane na hayo. Sasa wiki hii nzima Zelensky amekuwa akionyesha kama vile kutengeneza mazingira hizi sherehe zisiwe za kufana kama nyingine zinavyofanyikaga, yaani kuhakikisha hizi sherehe hazifanikiwi. Kumbuka kuna uongozi mkubwa sana utakuja Moscow, Urusi. Xi Jinping, rafiki mwaminifu wa Putin. Kuna rais wa Brazil, kuna marais wa Kiafrika. Yaani kuna ugeni mkubwa sana ndani ya Urusi, mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo lazima utulivu uwepo. Sasa alichokuwa anakifanya Zelensky wiki hii nzima ni kurusha drone nyingi sana ndani ya Urusi. Mpaka sasa wanadai ni karibia drone 150 na zaidi ambazo Warusi wameshazidungua wiki hii, ambazo zilikuwa lengo lao zilikuwa zielekee Moscow. Sasa baada ya Zelensky kuonyesha huu utovu wa nidhamu, jana Putin akapiga target 150 ndani ya Ukraine. Unajua dunia sasa hivi ishaelekea India na Pakistani kidogo. Kwa hiyo kuna habari hata magharibi hawezi kukupa. Dunia kidogo ina focus na India na Pakistan, kwa sababu India na Pakistani, kumbuka wale watu wana nuclear. Kwa hiyo wakiachwa waende wanavyotaka, dunia inaweza ikaingia kwenye maafa makubwa sana. Kwa hiyo Putin naye haachi kuendelea kumwadhibu huyu mtoto wake kimya kimya, japokuwa mtoto naye anaonyesha utovu wa nidhamu. Sasa baada ya huyu Zelensky kujaribu kutuma drone Moscow, lengo lake ni kudisrupt hizi sherehe. Alijibiwa na makombora na drone kwa kulengwa target zaidi ya 150. Ni nyingi sana target, vituo vya kijeshi, drone facility, military, yani vitu. Nikisema target 150 mtu anaweza asinielewe. Unajua vita vya sasa ndugu zangu ni vya kidigitali sana, yani watu wanaonana physically tofauti na zamani. Kuna madrone, kuna masatellite, kuna instant satellite zinakupa real time picture, wanaita real time picture satellite, kwamba movement ya troops, movement ya vifaa, kila kitu. Kwa hiyo kama ni target 150 ni sehemu nyingi sana. Sasa huyu dogo bado akatoa, kama alivyotoa statement yake ya kutisha kwamba viongozi wote watakaotembelea Moscow litakalowapata ni juu yao. Hiyo ilikuwa ni sentensi ya kuonyesha kwamba Zelensky ana uwezo wa kufanya jambo lolote ndani ya Moscow. Nikurudishe nyuma kidogo, ukiona ugeni mkubwa wowote umekwenda kwa Zelensky, yani Kiev, ni lazima wawasiliane na Urusi. Narudia tena, kabla kiongozi yote wa Ulaya wa Marekani mkubwa hajaenda Kiev, Ukraine, ni lazima apige simu Moscow, kwa sababu anga ya Ukraine anaye control ni Mrusi. Kuna mtu atanikatalia. Urusi huwa apigi Kiev, akivurugwa anapiga Kiev, Odessa, Lviv, Kharkiv, kwa sababu hizo zote ni military installation, hizo zote ni sites za kupokea silaha kutoka Poland. Kwa hiyo hakuna air defense ambayo Putin hajaitungua ndani ya Ukraine. Hakuna air defense ya aina yoyote iliyotengenezwa sehemu yoyote duniani haijatunguliwa na bwana Putin. Sijui petrol, sijui unazijua. Ukisikia hypersonic imesimama, unajua kuna kitu muhimu kinatakiwa kipigwe. Yaani kuna kitu muhimu kinatakiwa kipigwe kwa gharama yoyote. Ukisikia Oreshnik amesimama, sasa kuna swali mtu ataniuliza, je, hao wengine hawawezi kuingia anga ya Urusi? Nikupe historia kidogo. Urusi ni simba. Simba akiwa porini hachagui pa kulala, sehemu yoyote analala.
Uwe na uhakika ukimvamia simba umuue, usimwache. Ukimjeruhi simba atakumaliza wewe. Hayo yalimtokea bwana nani? Bwana Hitler. Hitler alivamia Urusi, Soviet wherever, akaingia ndani ya Moscow kabisa, akajikatia shamba la Moscow. Kilichotokea ni historia kwa vizazi vya watu wa Ujerumani. So sio kwamba Amerika atamani kuivamia Urusi, sio kwamba Uingereza atamani kuivamia Urusi, sio kwamba Ufaransa atamani kuivamia Urusi. Je, ukiivamia Urusi utaweza kuishinda Urusi na kuigawagawa vipande? Kwa sababu idea ya watu wa Ulaya na Marekani, ili Urusi itawalike inatakiwa igawanywe vipande, kama unavyoona India na Pakistan. India na Pakistan ilikuwa ni nchi moja. Imagine India na Pakistan leo hizi zinaungana zinakuwa nchi moja. One of the strongest, ndugu zangu, duniani kuna watu wanaitwa walimwengu. Lengo lao ni kuitawala dunia na rasilimali zake. Na hao walimwengu wanaamini kabisa pakiwepo na muungano mkubwa sehemu yoyote hawawezi tena kuutawala. Angalia China. China ndio imedestroy the walimwengu, the globalist community. China, na hawasiti kusema kwamba the world order has been disrupted by Chinese. CCP. CCP wamepata wapi nguvu? CCP wana watu 1.4 billion people. Na wafundisha how leadership is being, oh man. Nawapa somo kubwa sana, nasema nyinyi hamnielewanaje. Kwa hiyo kazi ya globalist elite ni kukatakata vipande vidogo vidogo nchi duniani ili zitawaliki. Kama unavyoona ugomvi wa India na Pakistan, ule ni wa makarne na makarne. Trump mwenyewe amekiri ule ni makarne, umetengenezwa, sio from nowhere. Kwa hiyo hilo ndio lengo walikuwa wanataka walifanye kwa Urusi. Kwa hiyo Putin can strike any target in the world, sehemu yote Putin anaingia, kwa sababu Warusi ndio wazalishaji wa the best rocket engine in the world. If you didn't know, chukua hiyo. Kwa hiyo to the point ni kwamba baada ya Zelensky kuleta hizo jeuri, ameambiwa kwamba Oreshnik itawashwa, itakaa standby kwa ajili yake kama atajaribu kuharibu sherehe kubwa kabisa za ndani ya Urusi za kusherekea kilele cha kumbukizi ya miaka 80 ya kumuua na kummaliza dikteta Hitler. Oreshnik itamsalimia. Kwa hiyo Zelensky hawezi kuharibu sherehe za mkubwa Putin kwa kelele kelele zake, wakati yeye anaongea tu baada ya kula dawa zake. Zelensky afanyagi decision, ndugu zangu. Decision ya Zelensky inatoka kama sio Ulaya, inatoka Marekani. Kuna watu wawili wanaoperate kichwa cha Zelensky, Umoja wa Ulaya na Marekani. Zelensky hana chochote. Zelensky hana silaha. Zelensky hana pesa. Anawezaje kuongea maneno hayo kwa Putin? Kazi ya Putin ni kumwambia, ndugu zanguni, nyie mnakuja Kiev, mimi nawaheshimu. Sasa kama huyu mtoto anataka kuharibu sherehe zangu, hamwezi kuja Kiev na nyie. It's simple and clear. Control your stupid idiot. If you cannot control your stupid idiot, you won't come in Kiev anymore. Ni simple statement. So kitu ambacho Zelensky ameapa ni kuharibu sherehe za bwana Putin. Swali nataka tuliachie, ataweza? Putin kamwambia ajaribu. High alert imetangazwa ndani ya Moscow, kuna ulinzi mkubwa sana, na baadhi ya pia hizi internet communication na mini zitazimwa baadhi ya sehemu kwa ajili ya usalama zaidi, kwa sababu Zelensky ni mladawa, hawezi kuacha kujaribu. Sasa akala unga wake akajaribu atakachojaribu. So update ni kwamba vita inaendelea Urusi na Ukraine kama kawaida, japokuwa dunia inaanza kufocus kwa India na Pakistan. Zelensky alikuwa anataka ceasefire ya siku 30, niwakumbushe hicho. Wakati Putin hataki ya siku. Kuna watu watajiuliza kwa nini Putin hataki ceasefire ya siku 30? Kwa nini Putin hataki kusimamisha mapigano kwa siku 30? Unavyosimamisha mapigano siku 30, huyu mtoto anaendelea kupewa silaha na hao manyang'au ambao wanampa kiburi. Kumbuka hasara walioipata Marekani na Ulaya haielezeki, ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo sio kwamba Marekani inaipenda Urusi kama mnavyoona Trump anajikomba komba, ameshapata hasara, atafanyaje? Kwa hiyo they will try some sort of kulipiza, lakini ni ngumu. Urusi ni simba, jaribu uone. Ukimvamia simba hakikisha unammaliza, ukimjeruhi huwezi kuwa salama. So kwa hasara ambayo Ulaya, kwa sababu tayari world order imeshakufa na msababishaji mkubwa ndio huyu huyu Urusi. Kwa hiyo wana hasira kubwa. Laiti wangefanikiwa kuiharibu Urusi, world order ingerudi. Ukimaliza Urusi ni rahisi kwenda kwa China. So the good news is sherehe za kumbukizi miaka 80 ya kummaliza Hitler zinaendelea Urusi. Zelensky ameambiwa atulize mshono wake na vita bado inaendelea. Kuna watu wanajiuliza kwa nini vita inaendelea? JD Vance kajibu hilo swali kwamba Russia are asking for too much. Warusi wanataka vitu vingi sana. Ni kweli washadanganywa sana.
Right now, the Russians are asking for a certain set of requirements, a certain set of concessions in order to end the conflict. We think they're asking for too much, okay? And then obviously, the Ukrainians matter a lot. They're the other side. They're the other party, at least to the direct conflict. And we have to ask, what is the Ukrainian, what do they need in order to bring this conflict to a successful completion?
JD Vance kama vile anaongea kama vile anachukulia kama Warusi ni watoto wadogo.
Ni mara ngapi Urusi imedanganya? Wamuulize Jeffrey Sachs. Unajua wenyewe politicians unajifunza uongo, lakini unapokuwa mkweli kama Jeffrey Sachs utasema ukweli. Warusi wamedanganya kuanzia the separation of Soviet, kuanzia pale Soviet ilivyovunjika vunjika, Warusi walianza kudanganywa kama watoto wadogo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Wamarekani wanaweza wakafundisha Warusi. Kadri vita inavyosonga mbele ndivyo wanavyozidi kuiharibu Ukraine, ndivyo wanavyozidi kujikatia shamba kubwa, uchumi wao unaenda vizuri. They have all advantages in a war, in a battlefield, economic, everything. So hii vita inavyoendelea, magharibi wanaumia, Ukraine anaumia, Russia haumii hivyo mnavyowaza. Russia anaumia kidogo sana, kwa sababu vita ni all about economy. Vita ya Yemen, Trump kakiri ameshindwa, wamepoteza ndege nyingine, nitakupa brief baadaye. Lakini cha sasa nilikuwa nataka nikwambie, Zelensky ameambiwa atulize mshono, sherehe zifanyike Moscow, aendelee kupigwa. Elimika usiwe msomi.